Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni Emmanuel Macron kukataliwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukanyaga katika ardhi ya Wayahudi. Macron hatakaribishwa nchini Israel, na hii ni kauli ya waziri wa mambo ya kigeni, ambapo Yerusalem Magharibi imemtaka kiongozi huyo wa Ufaransa kutupilia mbali mpango wake wa kuitambua Palestina kama taifa, ambapo alipanga na alisema wazi kwamba lazima atalitambua taifa la Palestina, na kutokana na hayo kiongozi huyo amekatazwa kabisa kuikanyaga ardhi ya Wayahudi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye alikuwa na mpango wa kwenda nchini Israel kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu juu ya namna ya kurekebisha changamoto zilizopo kati ya Israel na Palestina, amekatazwa kuingia katika nchi hiyo. Israel imekataa ziara iliyopendekezwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupinga mpango wake wa kutambua taifa la Kipalestina. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar aliwasilisha msimamo wa Yerusalem Magharibi siku ya Alhamisi wakati wa mazungumzo ya simu na mwenzake wa Ufaransa Jean-Noel Barrot, ambapo Gideon Saar alimwambia hakuna nafasi kwa ziara hiyo ya Macron mradi tu Ufaransa inaendelea katika mpango wake wa juhudi zinazodhuru maslahi ya Israel kulingana na ofisi yake. Waziri huyo alidai kuwa kuitambua Palestina kutadhoofisha usalama wa Israel, akisisitiza kuwa rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas si mshirika wa kutegemewa wa mazungumzo. Israel inaanza uhamasishaji mkubwa kuchukua mji wa Gaza. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Jerusalem Post. Hapo awali shirika la utangazaji la Israel la KNA limeripoti kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu alikataa pendekezo la Macron la ziara fupi kabla ya kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hatutaruhusu Macron kuwa nayo kwa njia zote mbili, afisa wa Israel ambaye hakutajwa jina aliuambia mtandao huo. Israel imesema kamwe Macron hawezi akaikanyaga tena ardhi hiyo takatifu ya Israel. Macron ameapa kulitambua taifa la Palestina kwenye Baraza Kuu baadaye mwezi huu, huku akitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano kati ya Israel na Hamas huko katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israel. Amepuzilia mbali madai ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba hatua hiyo ingechochea chuki dhidi ya Wayahudi. Nchi za Ulaya na Umoja wa Mataifa zimeitaka Israel kuruhusu misaada zaidi ya kibinadamu kuingia Gaza, ambapo zaidi ya Wapalestina 64,000 wameuawa tangu Oktoba mwaka 2023. Israel imeahidi kutoa misaada zaidi, lakini si kupitia vituo vya usambazaji inavyosema vinadhibitiwa na Hamas. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.